If the deputy president Rigathi Gachagua is a problem, let somebody else lead this war. But you cannot destroy an entire generation because probably you want to undermine one person. He's just a single person. How do you sacrifice an entire generation, a whole population, because you have a scheme against a leader? And the problem of that leader, being truthful and listening to the ground. Mimi hakuna makosa ingine nimefanya hata moja, ni hiyo tu, kusema tusikize nini? Yeah, that's all. Let's listen to the people.
Karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Maofisa wa DCI wamekuwa wakifanya upelelezi ndani ya ofisi za naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa zaidi ya wiki moja sasa kuhusiana na vile ambavyo baadhi ya marafiki wa Rigathi Gachagua wamehusika ama wamekuwa wakihusika ndani ya maandamano ya vijana wa Generation Z ambayo yamekuwa yakishuhudiwa hapa nchini Kenya kwa zaidi ya mwezi mmoja wakipinga utawala wa William Samoei Ruto. Maandamano ambayo yamemlazimisha William Samoei Ruto kulivunja lile baraza lake na kuchagua baraza lingine jipya. Na pia William Samoei Ruto ni kipindi hicho cha maandamano aliweza kukataa kusaini ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025. Na kulingana na chapisho magazetini siku ya leo ni kwamba maofisa wa DCI wameanza kufanya upelelezi ndani ya ofisi za naibu wa rais Rigathi Gachagua, ambapo kuna baadhi ya marafiki wa Rigathi Gachagua ambao inasemekana ya kwamba walihusika kwa kufadhili yale maandamano yamekuwa yakiendelea hapa nchini Kenya. DCI detectives have been interrogating officials in Gachagua's office for a week. The investigators are investigating claims of politicians having a hand in the protests by the Kenya Gen Zs. They suspect over 50 million was plunged in the protests. The detectives drove to Gachagua's office after the officials could not honor the summons at the DCI headquarters because they were too busy to move. Kwa hivyo mtazamaji wangu, maofisa wa DCI wamekuwa wakijaribu kuwaita hawa viongozi ambao wanafanya kazi ndani ya ofisi ya Rigathi Gachagua waweze kujiwasilisha kwenye ofisi za DCI, lakini hajaweza kufanya hivyo, na hawa maofisa wa DCI wamelazimika kuenda hadi kwenye ofisi za Rigathi Gachagua ambapo wamekuwa wakifanya upelelezi kuhusiana na vile ambavyo milioni 50 ziliweza kutumika kufadhili maandamano ya vijana wa Generation Z ambayo yamekuwa yakiendelea hapa nchini Kenya, jambo ambalo watu wengi hawakuwa wanatarajia kana kwamba siku moja hawa waandamanaji wangeenda hadi na kuingia kwenye bunge la kitaifa. The investigations has further implicated other political figures such as Embakasi North MP James Gakuya and Embakasi Central MP Mejja Donk, who are suspected to having a role in the alleged protest orchestration. This has sparked concerns among MPs and political analysts, the potential impact on the political dynamics within the Kenya Kwanza government. Kwa hivyo mtazamaji wangu, kando na wale ambao wanafanya kazi ndani ya ofisi za naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kuna baadhi ya wanasiasa wengine haswa kutoka hapa jijini Nairobi, sehemu za Embakasi North, ambapo mbunge James Gakuya anahusishwa na kufadhili maandamano ya vijana wa Generation Z na pia mbunge wa Embakasi Central Mejja Donk. Hao ni baadhi ya wanasiasa ambao wanaaminika ya kwamba waliweza kuhusika kufadhili na kupanga haya maandamano ya vijana wa Generation Z ambayo yanazidi kushuhudiwa hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, naye kwa upande mwingine Rigathi Gachagua ambaye amekuwa akitetea sana upande wa Mlima Kenya, inaonekana mambo yake sasa hayaendi vizuri ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu hapo jana pia, mtazamaji wangu, habari zilichipuka zikisema ya kwamba kuna mpango wa kumimpeach naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa kuenda kinyume na Rais William Samoei Ruto. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini nitakuwa narudi hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Cha msingi na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo uwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.